Mariam, Mariam. Kwa nini nipige simu? Na una yaani muda wote upo tu, unitumie hata message.
Ongea taratibu, mume wangu yupo ndani.
Hata kama mmeo yupo bwana, mimi najua yupo. Lakini nataka uniambie kwa nini unitumie message? Kwa nini unipigii simu? Na ujue kabisa kwamba una ujauzito wangu na tayari huyo kiumbe kimeshakuwa sasa hivi bwana.
Sawa, lakini unajua nini, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mume wangu sasa hivi kazi zake zimesimama. Kwa hiyo sasa hivi yupo nyumbani. Sasa mimi nitakupigiaje simu wakati yupo nyumbani? Sawa, wewe fanya uende. Alafu naomba tu nisikilize.
Mariam, Mariam, tusikilizane.
Taratibu sasa.
Ndiyo, naomba tusikilizane vizuri. Sikia, mimi nimekumisi. Nisikize basi, nisikilize mimi, nisikilize. Nimekumisi. Na ujue tayari una damu yangu. So kukaa unanikalia kimya hivi sitaki. Wewe nipange pange hapa, lakini nataka uniambie tu unakuja lini. Mimi nahitaji kucheza na mtoto. Nimemisi kucheza na mtoto. Najua hivi dundo limezidi tumboni.
Sawa, lakini taratibu. Sawa, mimi nimekubali. Wewe nenda, tutaongea.
Kwani? Sawa, najua mimba ni nisikize.
Taratibu sasa.
Taratibu, twende taratibu, sawa. Unakuja lini?
Basi nenda, nakuja kesho. Nenda sasa, nenda. Nenda sasa, nenda.
Hana. Hana.
We Hana, si unaitwa na shemeji yako?
Abe shemeji.
Nadhani unaona hali ya dada yako ilivyo. Na ujio wako hapa nyumbani kwangu au kwa dada yako ni kwa ajili ya kumsaidia kazi za hapa nyumbani. Maana muda wote anaweza kwenda kujifungua. Kwa hiyo karibu sana.
Mume wangu.
Naam. Basi ni hayo tu. Sawa.
Unaenda wapi?
Nimo ndani.
Mdogo wangu.
Abe dada.
Jisikie amani.
Sawa.
Basi sawa.
Naomba nikusaidie kutwika.
Mume wangu,
Naam, mke wangu.
mimi naenda kufanya check up.
Sawa, ufike salama.
Aya, Hana, baadaye eti.
Abe dada. Sawa.
Aya.
Sijapendezwa na hiko unachoniambia uondoke, sababu bado nahitaji kuendelea kucheza na mwanangu bwana.
Lakini ukumbuke niliaga kama naenda kufanya check up. Mimi mpaka sasa hivi nimelala huko na huko sijui nini kimetokea.
Mariam, hebu nisikilize basi. Unajua ni siku nyingi na hivi karibuni mimi nimekuja. Siku mbili tu sasa niko hapa. Na nimemisi mwanangu. Yaani naomba tafadhali kitu kimoja. Hebu fanye hivi. Naomba usiondoke sasa hivi. Angalau fanya nini, upike pike chakula, tupate chakula cha mchana leo pamoja. Na ikiwezekana pia, unajua nini?
Sijui.
Tena
Hapana. Si unafahamu kabisa nimeaga, nimeondoka kwamba naenda kufanyiwa check up. Toka jana hadi leo, kwa hiyo natakiwa niende.
najua umeaga unaenda kucheki check up. Check up ndo mimi. Nahitaji kukomoza mwanangu ujue. Akomae. Nataka nimtie kiungo cha pili awe na mguu mrefu wa kupiga mashuti.
Unajua nini? Sema umenikumbusha ile siku.
Siku gani tena?
Acha basi kuvinga kama hujui.
Ah, mpenzi. Mimi nimesahau bwana. Siku mingi unajua.
Ile siku ambayo uliingia uwanjani na ukafunga goli. Alafu hilo goli nilijua tu lazima liwe na mtoto.
Ah, oh. Kumbe ndo nakumbuka. Basi mimi nataka iwe hivyo tena. Naomba tujaribu leo. Kwa mara nyingine.
Usijali. Usijali. Kwa kuwa wewe ni baba wa huyu mtoto na isitoshe nakupenda, nitabaki kwa ajili yako.
Wow.
Asante.
Nakupenda sana kipenzi changu.
Nakupenda pia.
Ah. Naona kana dunda eh?
Mume wangu, naomba upunguze spidi. Huoni hali nilionayo?
Bado sijaridhika.
Lakini mume wangu, nionee basi huruma hata kidogo. Wewe muda sio mrefu si nimemaliza kukupa tena.
Hata kama tangu nikuoe wewe ni waka moja tu eti umechoka, na mimi nahitaji niridhike.
Hapana. Basi hata kesho nitakupa, ila nimechoka sana.
Shem, nataka unipeleke spidi kama dada.